Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikiliza kisa hiki ambacho kina mazingatio ndani yake. Shehe mmoja anasimulia kisa hiki, anasema siku moja nilikuwa barabarani nikaona sehemu kuna ajali. Kusogea karibu ya ajali hiyo nikaona na gari inaungua, nikasema sogee karibu zaidi. Baada ya kusogea karibu nikakuta yule mwenye gari yule kakaa pembeni, ni mwenye huzuni sana, onekana analia huzuni sana. Watu wanaendelea kumsaidia kuinusuru gari yake, lakini yeye hana habari na gari yake, katulia pembeni tu, yeye ni mwenye huzuni tu, anahuzunika. Mimi nikaona acha niende nikamfariji yeye, hao wengine acha waendelee kunusuru gari. Kumsogelea karibu, nikampa pole juu ya tukio lile, nikamwambia pole, mshukuru Allah kwamba wewe umetoka salama, hii ni neema Allah amekupa. Lakini vile vile kwa kuondokewa na hivi vitu vyako, gari limeungua, usihuzunike sana, mimi naamini Allah atakupa kingine mfano zaidi ya hiki. Yule bwana akamjibu shehe akamwambia, shehe wangu, hapa si kana kwamba nalia kwa kuondokewa na gari yangu, si kana kwamba nahuzunika sana kwa sababu gari imeniondoka hii. Shehe wangu, namshukuru Allah amenipa riziki ninayo na gari nyingine nayo nyumbani. Lakini tukio hili ni kuhadisia lilivyotokea. Kabla ya gari kuungua, nilikuwa barabarani natembea, mara nikaona simu imepata mlipuko, simu inatoa moshi, mara ikaanza kutoa moto. Ile haraka ya kutaka kuinusuru simu yangu, moto ukashika kwenye gari, hatimaye ukashika sehemu ya mafuta na gari ikaungua. Kwa hiyo ile tukio lilianza na simu yangu, simu imeungua na gari limeungua, vyote hivi vimenitoka. Lakini si kana kwamba najuta sana kwa kuondokewa na hivi gari, alhamdulillah nalo lingine nyumbani, simu pesa nayo nitanunua. Lakini kitu pekee ambacho mimi kinaniwazisha sana, najiuliza nimemkosea nini Allah? Kuna lipi ambalo nimelifanya katika masiku yaliyopita au leo? Sijui nimemkosea nini Allah mpaka niondokewe na vitu hivi, hata kama ninavyo vingine, lakini hivi vilikuwa vyangu hivi. Ni kipi nimemkosea Allah? Hili ndio swali ambalo najiuliza. Sasa shehe anasimulia, anasema nikazungumza naye mengi sana, lakini jambo ambalo nimeondoka nalo ni hii nukta: nimemkosea nini Allah? Ndugu zangu, tuzinduke pale unapokuwa unapatwa na matatizo. Swali pekee ambalo natakiwa ujiulize, nimemkosea nini Allah? Mara nyingine yakikupata matatizo, hii ni adhabu. Huenda adhabu hizi zikawa ni sehemu ya kukukumbusha wewe ukawa sawa, ukawa ni mwenye kuongoka katika njia ya sawa. Kama utakaa ukafikiria nimemkosea nini Allah, ukifikiria katika mambo yaliyopita, pengine kuna lile ambalo umemkosea Allah haujatubia kwalo, huende ikawa ni sababu ya wewe kusalimika mbele ya Allah. Tukae tujiulize, kuna lipi ambalo umemkosea Allah haujatubia? Yakague mambo yako, huende ikawa ukalikuta ambalo umemkosea Allah ukatubia kwa hilo na ukawa ni mwenye kusalimika mbele ya Allah. Ikhwani, siku moja bwana mmoja alimwambia Imamu Shafi rahimahullah amjuze mambo ambayo ni bora. Akamwambia, ewe Imamu Shafi, nifundishe mambo ambayo ni bora, alafu nifundishe ambayo ni bora zaidi. Imamu Shafi rahimahullah akamfundisha huyo kijana mambo ambayo ni bora, mambo matatu ambayo ni bora, alafu na matatu ambayo ni bora zaidi. Leo tutazungumza hili moja tu ambalo ni bora. Akamwambia ni kutubia kwa Allah, kumtaka msamaha Allah, hili ni bora. Kaa mtake msamaha Mola wako kwa yale ambayo umemkosea, hili ni bora. Lakini lililo bora zaidi Ni kuacha madhambi. Kuacha madhambi, hili ndiyo bora zaidi. Lililo bora ni kumtaka msamaha Allah. Lililo bora zaidi ni kuacha kabisa madhambi. Mara nyingine mtu anaweza akafanya madhambi, kwa kuwa nafasi ya kutubia ipo, mwisho wa siku anafikwa na mauti hali ya kuwa hiyo nafasi ya kutubia hajaipata. Kwa hiyo lililo bora zaidi.